Dunia simama nishuke. Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto ambazo tunaweza kuzipitia. Huyu ni mama wa watoto watano ambaye hivi karibuni amepitia changamoto kubwa sana baada ya kumkamata mume wake akiwa anafunga ndoa nyingine na mwanamke mwingine. Mama huyu anajulikana kwa jina la Janviere kutoka nchini Rwanda. Video ya Janviere imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha akiwa anapinga zoezi zima la ndoa ambayo mume wake alikuwa anafunga na mwanamke mwingine. Stori hii inaanza pale ambako Janviere alipokuwa yupo katika shamba akiwa analimalima. Baada ya hapo simu yake ilipigwa na kisha akapokea akisikiliza, je, ni kitu gani ambacho anaenda kuambiwa. Baada ya kupokea simu yake alikuja kugundua kwamba anayemwambia alikuwa anamtaarifu kuhusiana na ndoa ambayo mume wake alikuwa anajiandaa kuifunga katika siku hiyo, na hivyo aliambiwa ajiandae haraka kabla ndoa hiyo haijaanza kufungwa. Janviere aliamua kukimbia nyumbani na kwenda kunawa miguu yake pamoja na kuandaa watoto watatu ambao kwa sasa ndio anaishi nao, kwani mapacha wawili ambao walikuwa wanaishi pamoja baba yao aliwachukua katika kipindi fulani na hivyo amebaki na watoto watatu. Baada ya hapo Janviere aliwachukua watoto wake na kuwaandaa haraka haraka na kuwachukua kuwapeleka katika eneo la tukio, yani kanisani. Janviere pamoja na watoto walifika na wakakuta zoezi zima la ndoa likiwa linaendelea, na hivyo walisitisha ndoa hiyo kwa kutokana na ukweli wa kwamba Janviere alipofika pale alianza kufanya vurugu au alikuwa analia huku akimlaumu mume wake ni kwa nini amefanya hivyo. Baada ya hapo vurugu zilikuwa zimezidi katika kanisa hilo kiasi cha kwamba hata mchungaji alikuwa hasikiliziki, kwani alikuwa anamuonya Janviere aache, lakini Janviere alikuwa na machungu na maumivu na hivyo hakuweza kunyamaza, aliendelea kulia. Mchungaji alichukua maamuzi na kusema kwamba Janviere, watoto pamoja na wanaofunga ndoa waende katika eneo ambalo lipo ndani ya kanisa hilo wakazungumze na waweke mambo sawa. Wakifanikiwa, ndoa iendelee kufungwa kama kawaida. Baada ya hapo walienda humo ndani wakazungumza, lakini baada ya kutoka Janviere hakulizika na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwani ililazimika ndoa hiyo iendelee kufungwa, na hivyo Janviere alionekana kuwa kama amepoteza. Baada ya hapo, muda mchache baadaye, polisi walitoka huko walipokuwepo, kwani walipata taarifa hizo, na walienda kumwambia mchungaji kwamba ndoa hiyo haitakiwi kuendelea kufungwa kwa sababu Janviere tayari ameshaonesha kwamba ni mke halali wa mwanaume huyo. Baada ya hapo ndipo mchungaji naye akabadilisha maamuzi na kusema kwamba ndoa hiyo haifungwi kwa sababu Janviere tayari ameshatia dosari na hivyo ndoa hiyo haitakiwi kufungwa. Baada ya hapo Janviere alianza kumlilia mume wake na kumwambia kwamba ni kwa nini amewatoa watoto wale mapacha na kuwapeleka kwa bibi yao, hali ya kwamba yeye yupo na anaweza kuwalea watoto wake, wanaishi kama yatima wakati yeye yupo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya tukio hilo kutokea, bado hawa wana harusi walikuwa wanatembea kama vile bado ndoa ipo na itaendelea, kiasi cha kwamba ilikuwa inamuumiza sana Janviere kumuona mume wake anaoa mwanamke mwingine wakati hata watoto wake anashindwa kuwahudumia, wanaishi kwa shida pamoja na taabu. Mume wa Janviere pamoja na Janviere waliachana kwa kipindi fulani, na hii haitokani na sababu ya kwamba Janviere ndiye mgomvi, bali mume wa Janviere Ndiye aliyekuwa anakimbia majukumu yake katika familia kiasi cha kwamba alikuwa amewatenga, na yeye Janviere alikuwa anapitia magumu sana kuwalea watoto wake watatu kwa sababu alikuwa hana kazi, na hata hivyo anakaa nyumba ya kupanga, wala hakai katika nyumba ambayo walijenga wao wenyewe. Ni maumivu sana ambayo yalimkuta Janviere, lakini alifanikiwa kutimiza kile ambacho alikuwa amekipanga kwamba ndoa hiyo isitishwe kwa sababu mume wake anafunga ndoa wakati huku anashindwa kuhudumia familia ya watoto watano na watoto wengine amewatawanya na kuwapeleka kwa bibi yake. Hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.